Ratiba yetu baada ya hii wiki 3 za mwanzo za mahojiano ni kwenda mikoani na kwenye wilaya. Kwa hiyo kuanzia tarehe Februari 26 mpaka tarehe 14 Machi tutakwenda tume kwenye ziara mikoani. Tutakwenda kwenye mikoa 13 katika mikoa 26 ya Tanzania. Hiyo ni asilimia 50 ya mikoa ya Tanzania. Tutakwenda pia kwenye ziara hizo kwenye wilaya 26 katika wilaya kutoka wilaya 139 za Tanzania ambayo ni asilimia 18.7. Kwa nia ya tume ni kupata maoni na kujionea wenyewe changamoto, lakini pia kuonana na watu ambao wanaguswa kwa namna moja nyingine na haki jinai. Kwa hiyo tunapenda tutapata taarifa hai kutoka waathirika, taarifa hai kutoka kwenye wadau mbalimbali wa haki jinai. Kwa hiyo tumegawanyika kwa sababu tume haiwezi kwenda wote mikoa yote hiyo na wilaya zote hiyo kwenye makundi matatu. Kundi moja litakwenda Kagera, Kigoma, Katavi na Tabora. Kundi jingine litakwenda Kusini, Mtwara, Ruvuma, Mbeya na Morogoro, na kundi la tatu litakwenda Tanga, Arusha, Mwanza na Shinyanga. Kwa sababu ya umuhimu na wingi wa idadi ya watu na kadhalika, pia tume kwa ujumla tutatembelea Dodoma ambayo ndio makao makuu ya nchi yetu, lakini pia tuna ziara hapa Dar es Salaam ambayo kama mnamjua ina watu zaidi ya milioni 5.5, milioni 6. Sasa kwenye hizo ziara, kwanza kwa nini tumechagua ziara hizi? Maana swali linaweza kuibuka, kwa nini wilaya hizi na sio nyingine? Kwa nini mikoa hii na sio nyingine? Lakini kuna vigezo ambazo tumevizingatia. Moja ni kwanza jiografia, kwamba tuguse maeneo ya pembeni ya nchi nzima, maeneo ya kati. Kwa hiyo kila sehemu ya Tanzania kijiografia ina sura ya sisi kuizingatia. Pili, pia tumeangalia uhalifu kwenye maeneo hayo kama takwimu zinazosema, na pia magereza makuu tutatembelea katika hiyo taarifa, na hasa yale magereza yenye msongamano mkubwa. Lakini pia kwenye ziara kuna ziara maalum ambayo tutaifanya Zanzibar pia kipekee, ambayo Zanzibar tutakuwa kuanzia tarehe 10 Aprili mpaka tarehe 14. Nikisema Zanzibar ina maana Zanzibar na Pemba, na zina wilaya zake. Kwa hiyo tutakwenda pia kwenye wilaya hizo. Niongezee tu kwamba kwenye hizo ziara, manake nyinyi ndio vyombo vya habari, tutashukuru pia hizi taarifa mkizifikisha kwa Watanzania wenzetu. Kwa hiyo kwenye ziara madhumuni kama ninavyosema ni kupata taarifa hai ya mambo yanavyokwenda kuhusu inavyofanya kazi huu mfumo wa haki jinai na utendaji wa hizi taasisi mbalimbali. Lakini tunataka kutembelea kwanza vituo vya polisi, ambapo tutembelea vituo vya polisi vingi tu vya sehemu mbalimbali, vituo vya polisi Mvomero, Kilosa, Mkinga, Pangani, Nzega, Bahi, Manyoni, Tandahimba na kadhalika. Kwa hiyo vituo vya polisi, magereza kama ninavyosema, tutatembelea magereza karibu 14 kwa ujumla. Gereza la Songea, Ruanda Mbeya, Maweni Tanga, Kahama, Uyui, Katavi, Morogoro na kadhalika, Ifakara kule. Kwa hiyo magereza hayo 14 kwenye wilaya. Lakini la muhimu zaidi pia, la muhimu sana ni kwamba tutakuwa na fursa pia ya kuonana moja kwa moja na wananchi, kwa sababu tume hii dhumuni lake kubwa ni kuboresha haki jinai kwa Watanzania, ambao walio wengi, ni kuboresha haki jinai. Kwa hiyo na sauti yao ni muhimu kwa tume kuisikia na wao wenyewe kuainisha changamoto, lakini pia kupendekeza mapendekezo namna gani nchi yetu inaweza kusonga mbele kwenye haki jinai. Pia najua kwamba kwenye haki Tanzania, bunge letu kama muhimili pia lina dhamana kubwa, lina umuhimu mkubwa, ndio linaotunga sheria, Kwa hiyo tume pia inaangalia katika majukumu yake sheria mbalimbali, na watoa hoja kutoka mbalimbali wameziangalia sheria. Kwa hiyo tumeona ni muhimu kwa kipekee pia kwenda kuonana na wenzetu waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo tutakwenda tarehe 13 Machi kuonana na kamati mbili muhimu za bunge ambayo ni kamati ya katiba na sheria pamoja na kamati ya kudumu ya bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama. Kama mnavyojua kamati hizi mara nyingi kwenye majadiliano yao wanashughulikia pia taarifa mbalimbali. Kwa hiyo tunaomba msaada wao wa kuweza kuainisha maeneo ambayo kweli sisi tungependa sana kuyafanyia kazi.